Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tarehe ya leo, tarehe ngapi leo? 27, 27 mwezi wa 11.
27. Mm.
Nafika mahali ambapo nasahau tarehe kulingana na mambo yanavyokuwa yameshindana ya hapa na pale, na isitoshe wakati napangwa sikuwepo, nilikuwa kwenye matibabu, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kukumbuka, ila nashukuru Mungu sana kwa sababu tunazidi kupiga mbio, tunazidi kuwa imara sana katika Kristo Yesu, kwa sababu kinachotafutwa kwa mtu ni wokovu.
Ni sahihi. Mm. Ni sahihi. Amen. Sana. Ni kweli.
Haitafutwi kitu kingine chochote ila wokovu ndio ambao unatafutwa kwa mtu.
Amen.
Na siku zote shetani humuinda mtu ambaye ana kitu ndani.
Ni kweli.
Siku ukiacha tu wokovu, ukianza kunywa pombe, anakutelekeza shetani, wala hana mpango wa kukutafuta.
Ah, ana ugomvi na wewe. Ni kweli.
Na kwanza anaweza kakupa cheo kikubwa zaidi, ukawa na mvuto kwa waovu mpaka basi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba, ama mimi nasema kwamba niko imara katika Kristo Yesu, siteteleki.
Amen.
Na nikiangalia katika Luka 20 mstari wa 20 pale inazungumza kwamba watakuja watu wengi kwenu wakitafuta habari, watajifanya ni wenye haki, kumbe wako wanatafuta habari.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa mtu wa kutafuta habari kwetu anakuwa anajidanganya.
Mm. Ni kweli.
Hatuna mambo ya siri kwa sababu hatujaua, hatujatapeli, hatujafanya kitu cha uongo chochote, bali tumenyoka tu.
Ni sahihi. Ndiyo. Ni kweli. Amen.
Maelezo yetu, mtu akisema ngoja niwazunguke hawa, nitakaa karibu ili niwachukue akili zote, yani niangalie, yani nguvu zao zimeishia wapi.
Mm.
Nguvu zetu zimeishia kwa Mungu na nguvu zetu zimeishia kwenye maombi, na hatuna cha ziada, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna sijui nani wa kutusaidia, wa kutushika.
Amen. Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Tuna Mungu tu ambaye anatutia nguvu kila itwapo leo, na ndio maana unaona tuko kwenye mazingira magumu mabaya, lakini bado unaona kwenye mazingira kama haya bado Mungu anazidi kututia nguvu sana sana.
Amen. Mm. Mm. Amen. Sana.
Si jambo rahisi usikie yako kwa mwingine, na wewe unaweza ukachangia mada na mtakoma, hamsikii sana.
Ni kweli. Mm.
Wewe ambaye unasikia wala hautakoma hata kidogo.
Na bado. Ni kweli.
Ukiangalia mazingira yenyewe unakuta mzee mwenyewe ana changamoto toka huko, hawezi mkono mmoja hawezi kuutumia toka muda mrefu alipopataga ajali, hawezi kuutumia kabisa. Sasa ukiangalia mazingira ya mimi mwenyewe, mimi ndo shida kabisa hapa nilipo.
Mm.
Siwezi kuwa faida kwenye gereza, siwezi kuwa faida kwa mtu yeyote, na faida kwa Mungu tena, kwa sababu ameniachia mdomo.
Amen.
Labda hapo ukinifunga mdomo nakuwa sina kitu cha kuongea, lakini asante Mungu kwa kuwa kinywa bado amekiacha, ingawaje mwili wote kaupiga vizuri kabisa, siwezi kufanya chochote, hata kunyanyua kidumu cha lita 5 siwezi, lakini Mungu kaniachia kinywa kwamba utaongea tu.
Mm. Amen.
Nashukuru hata kwa kuwa sasa hivi leo mnaongea.
Nashukuru Mungu hata kwa sababu leo tunaongea, kwa sababu hali yangu haikuwa nzuri kabisa, ilikuwa ni mbaya tete sana, lakini Mungu ameniamsha na kunitia nguvu.
Amen. Mm. Amen.
Ukiangalia Ayubu, mazingira aliyopitia yalivyokuwa magumu, anabaki na kigae tu ambacho anajikunia, mwili wote umeshaharibika, mali imeondoka, watoto wamepigwa, hawapo, yani kila kitu. Mke anamwambia kufuru Mungu, Ayubu ufe. Sasa mimi sitaki kuwa mke wa Ayubu, sitaki kuwa mpumbavu kiwango hicho, kwa sababu najua Mungu anamtumia mtu kwa namna gani.
Kwa kweli. Na ujao. Amen.
Mungu anaweza kumwacha mtu katika hatari mbaya, na ndio maana kwenye Biblia havijaandikwa vitabu vya utakuwa kichwa, vimeandikwa vitabu vingi sana.
Ah, ah.
Sasa hatujajua Mungu kwa nini aliandika vifungu mpaka hivyo.
Utachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Mutachukiwa na watu wote kwa ajili yangu.
Mm.
Sijui mara yani unakuta yani mambo mengi ambayo Biblia inazungumza kuhusu kumkabili mtu wa Mungu ambaye anataka kuishi kwa haki ama anaishi kwa haki.
Amen.
Kwa hiyo mazingira yetu sisi ni kwamba mtazamo wa Mungu katika ufahamu wangu hautakuja kuwa hafifu hata kidogo.
Amen.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante.
Amen. Amen.
11. Vita ya wokovu ni ngumu sana. Wokovu si lele mama.
Ni kweli.
Achana na hii unasema tambalale kwa Yesu, sijui tutamwona Mungu kwa hivyo ulivyo na maisha haya ulionayo, alafu useme nitamuona Mungu.
Ndio.
Soma Ebrania 12 mstari wa kwanza, anasema hawa wote ni mashahidi waliotuzunguka watakaotoa ripoti kwamba mzee Mungu na hawa tulikuwa pamoja nao.
Amen. Ndiyo.
Watu gani sasa waliowaambiwa mashahidi? Ebrania 11 kuanzia mstari wa 32 Shuka au 36 shuka mpaka mwisho pale.
Ndio.
Hawa walichinjwa, wengine walikatwa kwa misumeno, wengine waliharibiwa vibaya, walilala kwenye mapango, hali mbaya zote ziliwahusu.
Walipigwa mawe mpaka kufa.
Walipigwa mawe kina Stefano, hawa walisulubishwa miguu juu kichwa chini kwa sababu ya neno la Mungu.
Mm. Amen.
Alafu wewe leo hii kwa kizazi hiki, alafu nasema kwamba hamna, wale hawakuwa na hekima, ila sisi hapa tunatakiwa tuishi kwa hekima.
Mm. Ah, sawa.
Biblia inasema hivi kwamba iliwekwa, iliandikwa ili iwe mifano. Sasa kama iliandikwa ili iwe mifano, unahitaji kusoma kwa umakini na kuyaishi.
Amen.
Ukisoma hata Yohana 14 mstari wa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen.
Sio utakiri tu mimi mwana wa Mungu nimeokoka, namcha Bwana, naenda mbinguni.
Ah,
Hakuna kitu kama hicho.
ni kweli.
Na ndio maana nakuta yani mtu anapingwa yule ambaye anayaishi.
Ndivyo.
Yule ambaye anayaishi, kumuua inawezekana, kumfunga gerezani inawezekana, kumtafutia figisu mbalimbali inawezekana.
Ni kweli. Ni kweli.
Aliwahi kuzungumza siku moja Polepole akasema, yani mtu aliyenyoka hivi kama lula, huyo mtu atatafutwa sana.
Mm. Ndio.
Yaani huyo mtu atatafutiwa zengwe. Alisema, alitaja mambo kama manne hivi kwamba huyu mtu lazima wampate humu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa mimi nikwambie kwamba hata ukisoma Yesu mwenyewe walimfanyia nini, ikiwa yeye ndo kiongozi wetu, alafu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwangu isipokuwa kwa njia ya hiyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa kama mtu hawezi kuja kwake, wewe unapitaje? Umejaa mashedo tu kwenye uso, umejaa tu sijui nini, una relax, yani umejaa urembo urembo tu, alafu nasema ni mimi hivi hivi Mungu ananiangalia moyo, nitamuona Mungu mbinguni, sijui
Ah, Mungu anaona moyo. Mungu angalii mwili.
Yaani niwaambieni watu wa Mungu, yeye anasema mkinipenda mutashika amri zangu na kuzitenda.
Ni sahihi.
Ina maana Mungu anataka tuyaishi, Yesu anataka tuyaishi.
Amen, amen. Ndio.
Hapa anasema Yesu Yohana 7 mstari wa 25, baada ya Yesu kujaribu kuhubiri katika masinagogi, walikuwa wanamuinda kuanzia wao wanaojiita tunasali, wanamuinda.
Ndio. Mafarisayo.
Aya, anakwambia kwamba 24 7:24 Yohana anasema 25, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu si yule wanayemtafuta ili wamuue?
Ah,
Wamuue. Yesu sifa yake kuu ni watu na Mungu.
sawa.
Kwa nini walimuua?
Ndio. Kwa nini walimtafuta wamuue?
Kwa nini walikuwa wanamvizia ili wamuue?
Mm.
Kwa unakuta jamani, ukitaka kuyaishi mapenzi ya Mungu, jua utakuwa adui wa dunia.
Ni kweli.
Ukiwa rafiki wa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako, ila ukiwa rafiki wa Mungu, kumpenda Mungu kumo ndani yako.
Ni sahihi. Ni kweli.
Mnaojiita tumeokoka sasa, alafu mnaishi kikawaida tu kabisa.
Mm.
Shetani hapingi kwa sababu unajiita ni mwana wa Mungu.
Ah, ah.
Shetani na watu wake wanapinga mtu anayeishi matendo mema, na ndio maana unakuta ukishaacha kuhusu maisha mema ukaanza kutukana, kila mtu anakuacha, anakwambia hii ndio lilivyo hilo.
Amen. Ah, unakuwa rafiki wa wote.
Ila ujifanye unasema mimi sitatamani niishi kwa uovu.
Ndio.
Wanakwambia unajifanya umeokoka sana, unajifanya mlokole, unajihesabia haki, unajiona mtakatifu peke yako.
Unajihesabia haki.
Yaani nyinyi mnajiona mmenyoka peke yenu, sio tunajiona tumenyoka peke yetu. Kama vifungu vya kujikana viliandikwa, kama vifungu vya kusema mtakuwa kichwa viliandikwa, au hamtakuwa mikia viliandikwa, basi ujue hata vya kujikana viliandikwa.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Amina. Ndio.
Usichukue kitabu cha kukusaidia tamaa zako wewe ukakiacha kitabu cha kukosoa tamaa zako wewe, ila unachukua kitabu cha kukusaidia tamaa zako.
Ah, ah, ah. Amen.
Mimi niwaambieni watu wa Mungu, ukitaka kumwabudu Mungu sawa sawa, ukitaka kumcha Mungu sawa sawa, basi jaribu sana umche Mungu, alafu na tabia zako ziwe zinaelekeana na kile unachokizungumza.
Ndio. Mm. Amina. Ndio.
Haya, asante.
Amen.